Mwendwa must go. Mwendwa must go. Mwendwa must go. Mwendwa must go. Mwendwa must go.
Ngoja kiasi.
Order, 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 order. Ochakore. Aboko ochakore.
Utaanza na majina yako, twende.
Kogalo oye!
Oi.
Kwa majina yangu ni Karela Sonyango. Mimi ni chairman wa all branches ya Gor Kenya and diaspora.
Yes.
Kitu imetuleta hapa ni kukemea tabia ya FKF Nick Mwendwa kwa tabia yake ambayo anaonea Gor na FC kwa siku zote.
Kwani yeye ni nani?
Juzi wachezaji walikosa pesa ya kulipwa. Sasa wachezaji walikataa kuenda kwa uwanja kwa sababu hawakukuwa na pesa ya kulipwa. Baadaye siku moja mbili, Mwendwa alienda kwa press, alafu akatuwekea fine kubwa sana, Gor Mahia 4 million na AFC Leopards 6 million, na akatunyang'anya pia na points tatu tatu kila timu. Na makosa haikukuwa ni ya timu, yeye ndiye alichelewa kulipa pesa ya wachezaji. Na sio hiyo pekee, isitoshe, kwa mara nyingi Mwendwa ana frustrate ma referees ili downfall yetu hata tushindwe kwa vyovyote ile. Kwa hiyo hiyo ndio imetuleta hapa kama sisi fans ya Gor, na bado tutaendelea na maandamano zetu. After 2 weeks tutafanya maandamano hata huko kwa Ministry of Sports, tutaenda mpaka kwa Parliament, mpaka tusikizwe, tutafika. Kwa hiyo tabia kama hiyo ndio hatutaki. Ndio hiyo ndugu yangu.
I think kabla nibonge nataka patron.
Patron kuja hapo.
Kuja.
Ichuo donga donga.
Iwacho branch miwuoke.
Kogalo oye! Kogalo oye! Kogalo team! Kogalo ria! Kogalo waka! Kogalo waka! Waka! Okay, kwa majina kamili najulikana kama Sudhe Jawuoro. Kibera Town. Si tunatoka Kibera. Kitu imetuleta hapa ni at least tuambie Mwendwa kuwa na sober mind, eh? Kitu tunataka kuwe na sober mind because if you can remember very well, Gor Mahia and FC Leopard are the only team yenye tunajua Kenya mzima ama zinajulikana nje. So when you want to frustrate these two teams, my friend, hakuna mali tunaenda na FKF na hakuna mali tunaenda na ligi yote ya Kenya. Immediately venye umeweka hiyo fine yote kwa Gor Mahia and FC, my friend, tunakwambia unaharibu sports za Kenya. Mwendwa, enda chini, relax. Even if you are the president of the sports, my friend, relax na uconsider what sports is. Na ujue kuna fine zingine you don't need to impose in such teams kama Gor Mahia. Hiyo ni fine yenye unafaa kufanya kwa vitu zingine kama Manchester United ama nini. We are struggling to get finance. Immediately unatupiga fine za mamilioni, tutatoa wapi? Mwendwa, kuwa sober and relax. Wacha sports za Kenya ziendelee, especially when Gor Mahia and FC Leopard wakiwa kwa ligi, things are going well on well, eh? Lakini ukijaribu kutuangaisha, tutakuangaisha my friend, tutakuangaisha. Na hii ni serikali. This is a government.
Yes.
Gor Mahia is a government itself. Sisi ni serikali.
Yes.
Mwendwa, come slowly, ama utaenda nyumbani.
Thank you, thank you my patron.
Anaenda.
Kogalo oye.
Anatuharibia mpira Kenya. Bila Gor na FC hakuna mpira hapa Kenya.
Order, order, order. Order. Hebu nyamazeni.
Kogalo oye! Kogalo oye!
Oye.
Mashemeji oye! Mashemeji oye! FC Ria! Ria! Sisi kama fans wa mpira hapa Kenya tunaomba Mwendwa awache kuua future ya wachezaji hapa Kenya.
Tena.
Tunajua vizuri Tunajua vizuri hata Nyamweya alikuwa mbaya, lakini hakuna siku Nyamweya aliguza pesa ya players. So Mwendwa awache kuguza pesa ya players. Kitu ya tatu na ndo ya mwisho, Mwendwa akae akijua AFC na Gor Mahia ndo mpira hapa Kenya.
Your name and your branch.
So akiguza hizo team atajua bottom up ni nini. Tutamuinua juu, tutamuinua juu na ajue sisi si mchezo.
Name and your branch.
Na vile chairman alisema hapo awali, hii ndo imeanza. After every 2 weeks tutakuwa hapa, na hiyo ingine haitakuwa kidogo, tutakuwa tunaenda mpaka kwa ofisi yake, akuwe hapo akituimbia hiyo soprano yake vizuri, tujuane na yeye. Tunasema Mwendwa lazima afanye nini? Mwendwa lazima afanye nini? Kawaida mimi naitwa Kambebi Kam ama Peter Wade, mimi ni wa Kwela Kwela branch Gor Mahia. Asanteni sana.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Huyo ndio last.
Saa zile na wewe nyamaza. Kogalo oi. Ka wuoyo to koro ng'ato ling. Awacho kusuka wacho. Very good. Ni wa FC.
Oh, ana FC.
FC.
FC ndio huyu.
Ebu haya basi. Wacha nipatie huyu kwanza.
Wa FC ndio huyo.
FC na branch na hiyo position. Itaweza pia hata kama ni member wa branch.
Yes, wacha ongee. Omundu wa murembe.
Check it. Wewe. Oya, oya, order, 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 order.
Oya, mi kwa majina ni Ben Mtambo, mi ni shabiki wa FC na nasikia vibaya sana venye huyu jamaa wa Mwendwa anatufanyia sisi. Kusema ukweli, venye chairman amesema, FC na Gor ndo tumeshikilia bola hapa hivi Kenya, na hiyo mchezo alitufanyia huko tu kufurahia. Na by the way, wachezaji wetu wakataa kucheza ball juu ya nini? Ni yeye alisababisha. Juu mwezi enda kucheza ball na msende anambeba venye anafikiria. Hiyo kitu haikutufurahisha. Sisi tunaomba Mwendwa atoke, tutatafuta mtu atatusaidia. Nyamweya alikuwa mbaya, lakini at least yeye hakuwa anatubeba ujinga venye huyu msee anatubeba. Nataka Mwendwa atoke aende, tumtaki
Ongea tena, ongeza na Kiluya pia, wajue mtu wa nyumba alikuwa.
atoke. Si ndio? Isembo lako Nyamweya huyo ariache bwana.
Achia kabisa.
Akulazia bwana. Ifwe fanya kwaka nende mashemeji FC Gor Mahia. Tupe mpira bwana. Nick Mwendwa achie, mwenye atae bwana. Yeah.
Your name, your name and your branch. Your name, your name.
My name is Benson Mtambo. Mi natoka Kawangware.
Very good.
Kawangware branch.
Very good.
Yeah.
Sasa ongea. Ranking malizia.
Haya. Haya, sasa nataka kila mtu hapa nyuma na unyamaze kabisa.
Haya, SG anaongea.
Ambia akina Boko wanyamaze na hiyo buri.
Wakuja hapa.
Wesa anaongea, Wesa anaongea.
Kogalo oye. Kogalo ria. FC Leopard oye. FC Ingwe. Tunasemaje? Soka Kenya ni FC Leopard na Gor Mahia. Tumekubaliana tujakubaliana? So nataka kupass hii message direct to our FKF President Mr. Nick Mwendwa. Kogalo oye. FC oye. Ya kwanza naongea na wewe Nick, wewe ni mgeto, wewe ni kijana mwenzetu na wewe ni president wetu. Mahali umefika mimi siwezi fika. But ile kitu tunakuomba, tulikuchagua kama mwangaza wetu, but at the end of the day tunaona mahali unaelekea si fiti. We ni bro, chukua game za Gor, chukua za FC until yule mtu ako underground, hata iwe ni yule wa Kericho, yule Kericho, mtu wote, hata Starlet, hata hao madem, chukua hizi game kama zako, tusiendeshe hii kitu ikuwe ni kama ya ghetto. La pili, juzi ulitupiga fine.
Unajua vizuri fine yenye unatupiga hatuwezi, cause FKF inalipa only 4 million. Surely sisi kama Gor Mahia ukitupiga 4 million na ile ndo tunaendesha nayo hii Premier League kuanzia sasa hivi mpaka mwisho itatoka wapi? Third, unajua sisi kama mafans sheria ya COVID imetuzuia, hatuwezi ingia kwa uwanja, na sisi ndio tulikuwa tunapeana 100 100 kwa gate ama 200 ama VIP 500. Hakuna do, hakuna vile tunaweza access uwanja. Mafans wenye wanaweza ingia kwa branches ama kwa support team. Sasa hii pesa itatoka wapi ndugu yangu? Wewe kama patron ya Kariobangi Sharks, of which hiyo ni timu yako na tunajua huwezi legea kwa timu yako. Wewe hao vijana wanatoa pesa wapi ama unawalipa? Ndugu yangu, rudi nyuma. Si hatutaki kutoa kwa ofisi. Sisi tuko hapa kukusupport ile uongozi tulichagua. Hatutaki kutoa kwa ofisi, but ikizidi kuzidi hapo vile tumeianza hivi, ndugu yangu, mimi nakwambia utaenda Kariobangi utuachie Premier League tuiendeshe vile inafaa iendeshwe. Kogalo Kogalo ria. La mwisho, sitaki kuingilia ile trophy ulikuja nayo, nimeilegeza, sitaki kuenda zaidi, lakini hapo tutaongea kama wewe kiongozi utakuwa umetii sheria ya Kenya Football Club from down to earth, from academy up to senior. Kogalo oye! FC oye! Awache kusoka wache.
Mwendwa must go.
Bana, mpenzi mtazamaji, umeyasikia maoni ya wana AFC na pia wana Gor Mahia. Wanasema kwamba Nick Mwendwa asipobadilisha mifumo yake ya uongozi bila shaka atakuwa anaondoka. Wamesema pia kwamba hawamuombi aondoke, wamesema kwamba ni lazima abadilishe mifumo yake ya uongozi na faini ambazo aliwapiga AFC na Gor Mahia so za kufaa. Mimi naitwa Presenter Ali, updater wako wa kila siku, na kuomba ulike, comment, kushare na cha muhimu kabisa inakuwa ni kusubscribe. I'll see you in the next video.
We are saying Mwendwa must go.
Thumbnail.
Mwendwa must go and Mwendwa must go.
Aya, Abok, na hiyo slogan yako kuja huku, Mwendwa must go and we do it once and for all.
We are saying Mwendwa must go. Mwendwa must go and Mwendwa must go.
Kuja pande hii.